Nilipo ni Julius Nyerere International Airport, ambapo nyuma yangu ni basi la wananchi Young Africans ambao limefika hapa mapema hii leo kwa ajili ya kuipokea timu yao kutokea pale Tabora, ambapo jana kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC wamekutana dhidi ya Tabora United na mchezo utamatika kwa wananchi kupata ushindi wa goli 3-0. Kisasi kimelipwa na alama tatu kutoka pale Tabora, wameondoka nazo wageni wa mchezo Young Africans na kufanikiwa kulipa kile ambacho Tabora walikifanya kwenye mchezo wa kwanza pale Azam Complex ambao ulipigwa Dar es Salaam, kutamatika kwa Tabora kupata ushindi wa goli 3. Niko hapa lengo kuonyesha namna ambavyo kikosi cha mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans wanavyowasili Dar es Salaam baada ya kumaliza shughuli ya pale Tabora kuchukua alama tatu, na hivi ndivyo namna ambavyo wanavyoondoka kwenye uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Utaona nyota mmoja baada ya mwingine pamoja na viongozi ambao wametua kutokea pale Tabora wakitua hapa Dar es Salaam baada ya mapambano ya kutafuta alama tatu muhimu kwenye mchezo dhidi ya Tabora United. Naitwa Diego, hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Ripoti hizi zinatoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam. Nyota Young Africans hao ambao wametokea pale mkoani Tabora, Sheghani Ibrahim, Dennis Nkane ambao kwenye mchezo wa dhidi ya Tabora United walipata nafasi ya kuanza kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans huyo hapo akiwa amewasili Dar es Salaam kutokea pale Tabora ambapo amefanikiwa kupata alama tatu muhimu kwenye mchezo dhidi ya Tabora United. Shua Boy pamoja na Farid Musa Malik ni miongoni mwa nyota ambao wamewasili Dar es Salaam kutokea pale Tabora kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC. Tuko hapa uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere International kwa ajili ya kuonyesha namna ambavyo kikosi cha Yanga kinavyowasili baada ya kumaliza mbilinge mbilinge dhidi ya Tabora United na kufanikiwa kutoa alama tatu muhimu kwenye mchezo huo. Yuko hapa Maxi Mpia Nzengeli, Ikanga Lombo Jonathan pamoja na nyota wa kimataifa wa Kongo yuko hapa Israel Patrick Mwenda ambaye alifanikiwa kuingia kambani kwa goli moja kwa kupiga free kick kwenye mchezo wa jana. Ni miongoni mwa nyota ambao wamezungumzwa sana baada ya mchezo kutamatika na alama tatu muhimu kupatikana kutokana na mpira wa kufa aliofanikiwa kuingiza kambani Israel Patrick Mwenda. Jonas Gerard Mkude Nungu Master, man of the match wa mchezo wa jana akiwa na tuzo yake mkononi dhidi ya Tabora United, na ametua Dar es Salaam. Prince Mpumelelo Dube Duke Abuya na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said wametua hapa kutokea pale Tabora. Meneja wa Young Africans Walter Harrison pamoja na coach wa magolikipa, coach wa viungo ya Young Africans